Yes, happy new year mwaka 2025. Karibu sana 7 Media na timu nzima ya maangamizi. Tuko hapa kwa ajili ya kupinduka pinduka na wewe kwenye huu mwaka mpya. Niko na King DI.
Kabisa. Yes bana, noma sana. Hii ni mwaka mpya, mwaka 2025, na ni mwaka ambao unatarajiwa kuwa na mambo makubwa sana ambayo yanakwenda kufanyika kwenye muziki, kwenye movie, kwenye vitu mbalimbali na hususan pia kwenye upande wa habari pia. 7 Media tuko vizuri, tutakupa habari nyingi sana kutokea hapa hapa Mikocheni, Dar es Salaam. Niko na Brands TZ.
Yeah, sure.
Good to go.
Au vipi?
Ai, ai, ai.
Yeah.
Yes.
We good to go, sio?
Yeah.
Bana, noma sana. Mimi nimewakutanisha hapa leo tuweze kudiscuss baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Ujue ndo kwanza tumeuanza mwaka, yani sio mchezo.
Yani kweli.
Na industry ya BONGOFLEVA ndo kwanza imeanza kuchanganya. Nimeona kwenye wiki ya kwanza tu kuna wasanii ambao tayari wameshaanza kutoa ngoma. Yani inaonekana kwamba hakuna msanii anayetaka kupoa mwaka huu.
Kabisa.
Jicho lako likoje DI kuelekea mwaka huu 2025?
Kwa upande wangu na utazama kama ni mwaka ambao wasanii wamejipanga. Unajua ukiangalia mwaka unaanza tu na wasanii wanaanza kuachia ngoma back to back, vitu kama hivyo, inaonyesha kwamba ni mwaka ambao watu walikuwa wamejipanga nao sana, kwa sababu ukiangalia mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho wasanii wengi wameachia EP, maalbum, manini.
Yeah.
Kazi yao kubwa ni kwamba walikuwa wanaachia vile vitu ili vije kufanya kazi baada ya mwaka kuanza. So naamini kwamba utakuwa ni mwaka mzuri sana kwenye upande wa burudani.
Yeah.
Pia naamini kwamba utakuwa ni mwaka ambao Tanzania itakuwa nominated kwenye tuzo nyingi sana nje, kwa sababu movement za mwaka uliopita zilikuwa ni kubwa sana. Tulinusurika hivi kidogo sana, lakini nadhani mwaka huu wapo ambao watatuwakilisha vizuri pia kwenye tuzo za kimataifa pia.
Kidogo tu. Yeah.
Yeah.
Blast TZ, niambie jicho lako wewe ni lipi kwenye BONGOFLEVA kwa mwaka 2025?
For sure mimi naona sasa hivi tuko vizuri. Umeona kuanzia mwaka jana unaona kama alivyosema DI hapa movement zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Umeona lakini kwa upande wa kuachia ngoma tuliona ilikuwa inaenda hivyo, lakini kwenye kufanya shows hususan nje ya nchi tuliona Diamond pekee ndiye alifanya sana hizo. Umeona mwishoni mwishoni tukaona Harmonize pia na yeye alienda Uganda, baadaye akaenda Kenya kule Mombasa.
Yeah.
Lakini tuko vizuri, umeona.
Yeah.
Nikiangalia kama alivyosema mwaka jana tulinusurika kidogo tu. Diamond Komasava ilikuwa ina deserve kabisa, umeona, lakini hatukupata nani pale,
Yeah. Grammy ile ilikuwa.
hatukupata kabisa hata nomination, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, sure. So mwaka huu nadhani kama Diamond atakuja na album, kwa sababu ni nadhani almost miaka 4 au 3 toka ametangaza kuachia album mwaka 2021, hajawahi kutoka hadi leo.
Sure. Yeah.
So nadhani kama atakuja na album this time around itakuwa noma kweli. Tunalo Holiday linafanya vizuri sana, nadhani itakuja kubasti kama ilivyokuwa kwa Komasava. Uliona kidogo sana kama ikawa ina baadaye ikaja ikapanda ikabasti, umeona.
Yeah, sure.
So the same kwa Holiday inavyoiona itakuja ni kuwa noma kweli.
Yeah, sure.
Yeah, na wengine naona wanaanza kuibuka sasa kuanza kufuata hizi nyayo za huyu top ambaye anakimbiza zaidi duniani. Yeah.
Hivi kuna changamoto gani kwa wasanii wetu kwenda kufanya show kwenye nchi za Ulaya?
Mimi nadhani cha kwanza ni coordinators, namna ambavyo labda wanaweza kupata nafasi za kuweza kushambulia mastage ambayo wanapatikana kwenye nchi za watu huko, kwa sababu ukiangalia connection ambayo Diamond anayo kwenye muziki wake ni tofauti kabisa na connection ambazo wasanii wengine wanazo.
Yeah. Sure.
Ndio ni ukubwa wa msanii ndio unategemea, ndio unatengeneza hizo connection, lakini pia connection pia zinasapotiwa na namna ambavyo timu ambayo unafanya nayo kazi.
Yeah.
Unajua Diamond alikuwa amechoose the best team ambayo inamsaidia yeye kwenye kufanya hivyo vitu, kumrahisishia kwenye kufanya hivyo vitu. Lakini unakuta mtu mwingine, unajua Bongo kuna wasanii ambao hawana mameneja.
Hey, kabisa yani. Yaani maisha yao wao ni wao yani.
Yaani yes, yani mtu ni msanii na anaimba na watu wanamjua na anaimba, amefanya muziki siku nyingi sana, lakini hana meneja, hana nani.
Kabisa.
Yuko mwenyewe anajitegemea kwenye kila kitu. Sasa huwezi kusimama mwenyewe kwenye kila kitu, lazima uwe na timu ya watu. Sasa tunapokuja kwenye timu ya watu, nadhani baadhi ya wasanii sijui ni kwamba ni waroho wanatamani wapate wenyewe au sijui ni kwamba labda watu hawakubali.
Yeah.
Na sidhani kama kuna msanii, unajua wasanii, kuna wasanii wadogo wadogo wana mameneja, lakini kwa nini msanii mkubwa huna meneja? Ni nini yani?
Inakuwaje?
Kwa nini huna meneja? Sometimes mtu anahisi kwamba anaweza kufanya kila kitu mwenyewe kwa sababu anahisi kwamba nina experience ya kufanya vitu vingi, nimeweza kufanya muziki siku nyingi, sijui nini.
Yeah.
Unajua mwanzoni zamani hakukuwa na mambo ya meneja manini. Watu walikuwa wanajifanyia muziki tu kwa sababu pesa zilikuwa ziingii kama hivyo ambavyo sasa hivi zinaingia.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi pesa zinaingia, lazima watu watengeneze timu ambazo zitakuwa zinatengeneza mipango na mikakati.
Za kuwavusha.
Kwa maana lazima tuende. Basi umeona mfano Nandy alienda kufanya show Kenya na alilipwa vizuri sana.
Sawa.
Diamond alienda kufanya show Kenya na alilipwa vizuri sana.
Kabisa.
Walipata zile nafasi sio kwa sababu tu wao ni wasanii wazuri wakubwa nini.
Lakini watu ambao wako nyuma yao ni wanajua namna ya kuwapambania.
Kabisa.
Especially unaweza kumuona Nandy ni msanii wa kike, lakini vitu ambavyo amefanya mwaka 2024 ni vikubwa sana.
Yeah.
Ameandaa tamasha mikoa kibao na vitu vingi amevifanya mwaka jana ambavyo unaweza ukasema da, bwana amefanya vitu vizuri hivi, amewezaje? Lakini ni watu ambao wako nyuma yake wamempigania kwa kiasi kikubwa na ameweza kufanikisha kufanya hivyo, kwa sababu muziki wetu sisi unasikilizwa sehemu nyingi sana.
Sure.
Huwezi kusema hata wa Nigeria wale wenyewe wanaweza kaenda kufanya show huko kwenye hizo nchi ambazo tunaona labda ni nchi kubwa, lakini kuna baadhi ya wasanii hawajulikani kule, lakini wanaenda kufanya show kwa sababu tayari wana watu wa kuwapigania kwamba wewe twende, wasipokujua watakujua kupitia show hii, si unaelewa?
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kwa vitu kama hivyo, mimi nadhani timu wasanii wengi wanakosa management ya kueleweka ambazo zinaweza ikawa push wakasogea wakafanya show katika nchi za watu wengine huko tofauti na Tanzania.
Kabisa. Hivi ni sahihi Bransi kwamba wasanii wanafelishwa na management ndio maana hawavuki kwenda Ulaya kwenda kufanya shows?
Yeah, nakubaliana na DI kama alivyosema kwamba management inahitajika sana. Yeah, kwa sababu kama alivyosema kuna wakati watu wanaweza kuwa wanahitaji kulink na wewe au wanakufahamu lakini hawajui waanzie wapi. Umeona?
Sure, sure.
Nitakupa mfano. Mtu kama Diamond juzi kati amesaini dili kubwa la kufanya show nadhani mwaka huu 2025.
Yeah.
Wa Nigeria wale walikuja Tanzania. Nadhani uliona.
Yeah.
So ni ile link up ambayo wameitengeneza kutoka huko kuja huku kwamba sisi tutasimamia mchongo mzima. Tutafanya hadi hizo nini advertisement huko nje, tutatangaza kwamba Diamond atakuja kama ni nchi fulani, nchi fulani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe watasimamia vile vitu vyote. Ukiangalia mfano Nigeria. Nigeria wamefanikiwa sana kwenye kufanya show za nje. Hii sio kwa sababu tu ya wasanii wenyewe.
Yeah, sure.
Mapromota ambao wana approach kwenda kufanya show huko, umeona ile nani ambao wanaitengeneza ile tunasema kuwavuta watu pamoja, tuiteje hii? Yani kama yani kwa connect.
Kwa, yani wanawasogeza pamoja, get together fulani.
Ingawa sawa wa Nigeria wapo wengi sana kule, lakini pia hizi connection za kujiconnect wao wasanii kwenda kwa wasanii na management, management na promoters, promoters na mashabiki sasa ambao wanapatikana hizo sehemu zote duniani, umeona?
Yeah.
Na ndio maana wa Nigeria wamevuruga sana huu mwaka 2024.
Yeah.
Wamepiga show sana, halafu mwishoni sasa wote wakarudi Nigeria. Umeona? Kulikuwa na show nyingi sana Nigeria, kulichafuka sana. Wasanii wa Marekani wengi wamekuja Nigeria kama umeona.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kulikuwa na wasanii wengi sana Nigeria, yani walipiga kote huko nje halafu mwisho wa mwaka wakarudi ndani sasa.
Wakarudi nyumbani kabisa.
Wakawa wanapiga shows na nini. So management ina mchango mkubwa kuhakikisha msanii anaenda mbali zaidi, kufanya shows nyingi, kuconnect na mashabiki pamoja na promoters wa nje.
Yeah.
So tukianzia hapo kwamba kuwepo na connection nzuri baina ya hawa watu, wasanii, promoters pamoja na management itasaidia zaidi, kama ambavyo umeona wale washikaji wa Nigeria ambao walikuja juzi Tanzania wakamsainisha Diamond kwamba utakuwa na shows nyingi, nadhani itakuwa ni world tour kama kitu kama hicho.
Yeah. Wakampa mchongo Diamond, yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, itakuwa noma sana. So inahitajika hiyo.
Sure, sure. Kabisa. Bransi, kabla hujaendelea, natamani aniambie wasanii ambao yeye anawaona kwake wanaenda kuwa bora sana kwa mwaka 2025.
Sorry.
Nitajie tu wasanii watano tu wananitosha. Nichanganyie changanyie, yeah.
Wasanii watano. Okay. Mi nitakwambia kutokana na mwaka ambao umemalizika, kwa sababu huo ndio mwanga ambao nitakuwa nauona kuelekea mwaka huu 2025.
Okay. Kete yako hiyo, alafu DI sasa mwisho wa mwaka tutarudia sasa ile. Wasanii wa Bransi wamefikia wapi?
Umeona? Umeona?
Twende kazi.
Sawa. Kwa ambao nimeona amekuwa na achievement kubwa kuanzia kwenye muziki, shows na vitu vingine. Mtu wa kwanza kabisa nitakutajia DIAMONDPLATNUMZ.
Okay.
Umeona? Ingawa anasema msanii Marekani wana mentality hiyo kwamba msanii anabebwa na album. Umeona, kama uko umefuatilia kwenye mitandao, Playboi Carti yule wa Marekani wamekuwa wakimdisi sana hadi mwaka umemalizika hajaachia album.
Yeah.
So wao wanaangalia album sana, lakini kwa mwaka uliopita nitakwambia ni Diamond ndo ambaye amekuwa top pale, amefanya vizuri sana. Umeona, kuanzia kwenye shows, nyimbo ambazo amezitoa na vitu vingine.
Okay.
Mtu mwingine ambaye naweza nikasema amekuwa na achievement kubwa na anaenda kuwaka mwaka huu, Marioo ameachia album nzuri sana.
Na anaenda kuwaka. Okay.
Umeona, imefanya vizuri, tuliona alipata show Kenya na vitu vingine. Lakini mtu mwingine ambaye pia amefanya vizuri na shows zilikuwa zinakuja
Yeah.
ni Nandy. Nadhani umeona alikuwa na the African Princess, alifanya shows nyingi sana, umeona, ikiwemo tamasha lake la NandyFestival.
The African Princess. Yeah. Yeah.
Ameachia mangoma mengi sana, ngoma lake ile na Billnass ile limeenda sana, umeona. Amekuwa akifanya vizuri pia. Hao ni watatu.
Yeah.
Wanne ambaye anaweza kukwambia pia alikuwa Na mwaka mzuri sana ni Zuchu.
Yeah, Zuhura.
Zuhura ameachia album, lakini before ya hapo nyimbo zake zilikuwa zikibasti sana, amepata shows, kuna hit nyingi sana hapo katikati ambazo pia na mwaka huu najua itakuwa ni mwendelezo, ataendelea kufumua mule mule.
Yeah, ametengeneza hit nyingi sana. Yeah, sure.
Mwingine watano ambaye amekuwa na mwaka mzuri, mimi nitakwambia ni Chino Wanaman.
Namba 5. Chino Wanaman.
Chino Wanaman bana, na yeye unajua Chino wakati anaanza tulikuwa tunaambia huyu hizi ya mapiano hizi haendi popote, haendi popote kabisa, lakini ameonyesha kwamba yeye ni mtu wa kubadilika na vitu vingine.
Yeah. Atoboi kokote.
Shows zimeendelea kuja.